Ripoti zinasoma kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Langu jina Cosma Constantino, hii ni Bwigane TV na hii mara tu baada ya kushuhudia mchezo wa Simba Sports Club huku walikuwa wakimkaribisha Atletico Petro de Luanda. Mchezo ukiendelea huko ndani mpaka sasa Atletico anaongoza goli moja na huku Simba akiwa hana goli lolote akiwa katika uwanja wa nyumbani. Mpaka sasa mapema kabisa mashabiki wapo ambao wamekata tamaa wakiwa wanaondoka hapa uwanjani. Tuzungumze nao, wanazungumza nini? Namna ambavyo wametazama mchezo, wameanza makundi si vizuri namna ambavyo wameanza, pengine watazungumza lolote, na kama unavyoona magari mapema kabisa yameanza kuondoka. Tuzungumze na kaka. Kaka, mbona umechoka? Mambo?
Dada, acha nichoke. Sawa.
Pole sana.
Asante.
Kwanza tuambie namna gani umetazama mchezo huu wa leo na mmeanza makundi mpaka sasa huko dakika za mwishoni mechi si nzuri sana.
Yani shida ipo kwa kocha. Sababu anazofanya sio nzuri kabisa. Yani hatupi matumaini mashabiki. Afu leo tupo nyumbani tunatoka hivi 1-0, sio hatua nzuri kabisa. Yani kocha akatuharibia kabisa kabisa. Anakuja anamtoa, anamuingiza Chasambi, anafanya sabu, anakuja kumtoa nani ule Morris Abraham. Yani pale ndo kazingua kabisa. Anamwacha Mpanzu mpaka mwisho, anamwacha Neo Maema mpaka mwisho. Hakuna anachofanya.
Neo Maema na Mpanzu, maana game ziliwakata mapema sana.
Hapana, ila mwishoni kwa shachoka, kwa ina haja tena kuwaacha. Ibidi awatoe, anakuja kumtoa Morris Abraham, mtu anayeperform vizuri. Anakuja kuwaacha kina Neo Maema na kina Mpanzu. Kwa hiyo hakuna cha maana anachokifanya leo.
Kwa hiyo mwanzo huu ndo unafanya muone mwendelezo utakuwa mbaya ama namna gani?
Hatuwezi kujua mwendelezo, ila kwa hapa kashatuvunja moyo si mashabiki. Yaani sina suggest hata viongozi mechi ijayo bora wazuie tu, mashabiki tusiingie kwa sababu unapoteza hela nyingi, unakuja unaangalia mpira, tunashawishiwa tujae uwanjani, hakuna ninachokiona. Kwa ndo hivyo.
Ni kama anakwenda kutokea yale ya ligi kuu ambao mko mkishawishiwa mje uwanjani, lakini bado mambo yanakuwa magumu.
Tunahisi hivyo. Maana washatuvunja moyo sisi. Kwa
Unafikiri nini afanye sasa kocha mpaka sasa unavyoona namna anavyopanga kikosi akiwashawishi mashabiki kama kwa mujibu ulivyojibu?
kocha akae na kikosi chake, angalie nani wa kumpanga muda gani, yani angalie muda sahihi na nani wa kumpanga. So anajiamulia tu, anakuja kufanya sabu, tunategemea basi sabu afanye mapema, au afanye sabu baadaye, afanye sabu ambazo hazieleweki, hazina maana. Kwa hiyo yani kiufupi leo Simba wametuvunja moyo mashabiki.
Pengine nafasi ambazo walikuwa wakipata na hawajazitumia, pengine hujaona kuwa ni tatizo pia kubwa.
Pia nalo ni tatizo, ndo wasema ubora pia wachezaji. Yaani leo yani kuanzia kocha, wachezaji wametuvunja sana moyo. Kwa wingi tuliokuja, japokuwa hajajaza uwanja, ila wingi wetu wametuvunja sana moyo. Yaani leo wametuvunja sana moyo.
Na goli lilopatikana namna ambavyo limepatikana unalizungumziaje?
Goli halali lile, yani hakuna hata cha kusingizia, goli lao ni halali kabisa.
Unafikiri mistake ya nani, Yakubu au mabeki yake?
Mistake ya mabeki, maana mpira umedunda kwa mabeki yule. Kwa hiyo ile goli halali kabisa. Hatuwezi kumlaumu kipa. Ni ile defensive line. Maana mpira umedunda na umeingia golini. Ila ndio hivyo, yani viongozi wa Simba wakae na wachezaji wao na kocha wao na benchi la ufundi. Wajue kabisa leo wametuvunja moyo mashabiki.
Kikosi kinaanza bila striker, pengine wewe ulivyoona kikosi kuna lolote ulikuwa umefikiria ama?
Sisi tushazoea kwa sababu mechi iliyopita alianza hivi hivi, baadaye akaja akabadilika. Ila sasa leo ubadilikaji wake hatujauelewa kabisa. Yaani leo alivyobadilika hatujajua kubadilika vipi. Ila ndio hivyo, mashabiki tumeumia, mashabiki wametuvunja moyo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.